Leo nataka tukacheki directly namna ya kufanya maombi kupitia simu yako ya mkononi. Watu wengi wamekuwa wanapata shida kufanya maombi ya kuomba nafasi za kazi hasa nchini Canada. Nitakuonyesha namna ya kufanya maombi kupitia simu ya mkononi, simu yako ya mkononi, namna gani unafanya maombi, namna gani unatuma maombi na namna gani unaweza kufanya maombi kupitia simu yako ya mkononi. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naitwa Dennis Magessa na hii ni YouTube channel yangu. Unaweza ukasubscribe kwa video zingine nzuri, unaweza kushare, unaweza kucomment, lakini kitu kikubwa zaidi hakikisha una like video hii. Labda nikukumbushe tu, nafasi hizi za kazi ni kutoka nchini Canada, na nafasi hizi zinajumlisha uvunaji wa maepo, kilimo, uchumaji wa mboga za majani, ufugaji na mambo mengine yanayohusu hayo. Yes, ziko kampuni nyingi sana na nafasi nyingi sana ambazo zimetoka kwa ajili ya watu ambao wanaishi nje ya nchi ya Canada ambao ni mimi na wewe. Na of course nafasi hizi ziko nyingi tu za kutosha, japo watu wengi hawajaweza kuziona nafasi hizi. Kwa kabla kuonyesha namna ya kufanya application kwenye simu, of course nataka nikuonyeshe tu kwa haraka nafasi hizi na ziko ngapi, lakini hutakiwi kuwa na hofu kwa sababu nimekuwekea link zote za kazi kwenye sehemu ya description. Kwa haraka tu twende tukaangalie kampuni ambazo zinatoa nafasi hizi kwa watu ambao wako nje ya nchi ya Canada. Namba 1 ni Champs Fresh Farm Company. Yes. Kampuni hii inajihusisha na ulimaji wa uyoga, mushroom, kwa hiyo kazi yako itakuwa ni uvunaji wa uyoga. Nafasi za kazi ziko 100 na hii ni kwa ajili ya watu wanaoishi nje ya nchi ya Canada. Mshahara ni dola 16 hadi dola 18 kwa lisaa, yani sawa na shilingi 40,000 hadi 45,000 ya Kitanzania. Masaa ya kazi ni 40 kwa wiki, ambayo ni sawa na dola 640 kwa wiki, sawa na 1,500,000 za Kitanzania kwa wiki. Ajira ni full time, yani permanent employment, ikiwa ina maana ya kuwa ni kazi ya kudumu na sio ya muda mfupi. Namba 2, JF Produce Company. Kampuni inajihusisha na kilimo cha mboga mboga, kwa hiyo kazi itakuwa ni kuchuma mboga mboga. Nafasi za kazi ziko 20. Hizi ni nafasi kwa watu wanaoishi nje ya nchi ya Canada. Mshahara ni dola 20 kwa saa, sawa na shilingi 48,000 ya Kitanzania kwa saa. Ajira ni ya muda mfupi au muda mrefu, inategemea. Kazi inafanyika kutwa na jioni, lakini pia kuna muda wa nyongeza, yani overtime. Masaa ya kazi ni masaa 40 kwa wiki, ambayo ni sawa na dola 800, sawa sawa na 1,900,000 ya Kitanzania kwa wiki. Namba 3 ni Canadian Valley Growers Ltd. Kazi ni mchanganyiko wa kilimo, matunda, mboga mboga, ufugaji wa kuku na mifugo mingine kwa ujumla. Nafasi za kazi ni 15, ajira ni ya kudumu, mshahara ni dola 16 kwa saa, sawa na shilingi 40,000 ya Kitanzania kwa saa. Masaa ya kazi ni 40 kwa wiki, ambayo sawa na dola 640 kwa wiki, sawa na 1,500,000 ya Kitanzania kwa wiki. Okay, anyway, nafikiri umefahamu sasa. Nimekuwekea hizi linki zote za hizi kazi ambazo tunaziangalia hapa kwenye description. Labda nikuonyeshe tu kwa haraka haraka hizi kampuni ambazo zinatoa nafasi ya kazi. Abbgreen Farm and Nursery. Hii ina nafasi 10 za kazi, ajira ni ya kudumu, mshahara ni dola 16, kazi ni ya kuvuna mazao. Kumbuka kazi hizi zote hazihitaji elimu wala ujuzi. Agents de recruitment. Of course kazi hii iko mkononi mwa mawakala au madalali, so agent anaweza kuwa na vigezo vyake, ila we apply. Nafasi hizi ziko 10, mshahara ni dola 15 kwa saa, masaa ya kazi ni 40 kwa wiki. Ajira ni ya kudumu. Kazi nyingine ni Ben & Donna Walter Farms Ltd. Nafasi za kazi ziko 5, mshahara ni dola 23 kwa saa, masaa ya kazi ni 40 kwa wiki. Kazi hii unafanya mpaka weekend. Ajira ni ya muda mfupi au kudumu, inategemea. Nyingine ni Log Barn 1912. Nafasi za kazi ni 3, mshahara dola 16, masaa ya kazi ni 30, ajira ni ya kudumu. Seven Lord Farm. Nafasi za kazi ni 3, mshahara ni dola 16, masaa 35 kwa wiki, ajira ni ya kudumu. First Estate Winery Ltd. Nafasi ziko 2, mshahara ni dola 16 kwa saa, masaa ya kazi kwa wiki ni 40, ajira ni ya kudumu. 077486 BC Limited. Nafasi ya kazi iko moja. Ajira ni ya kudumu. Mshahara ni dola 15 kwa saa. Masaa ya kazi ni 40 kwa wiki. Okay, jinsi ya kuapply kazi hizi. Shuka chini mpaka sehemu ya show how to apply. Bonyeza, chukua hiyo email, tuma maombi yako pamoja na CV yako. Hakikisha CV inakuwa mfumo wa international format na yenye format ya Canadian pia. Okay, bila kupoteza muda sasa twende tukaone namna ya kufanya maombi kupitia simu yako ya mkononi. Of course watu wengi wanaotumia simu za mkononi imekuwa ni changamoto sana kutuma maombi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili hiyo ili tuweze kuangalia namna gani of course unaweza ukatuma maombi yako. Kwa hiyo tunaweza tukacheck chap chap hapa namna ya kufanya maombi. Yes, hapa nimeingia kwenye Harvesting Labor ambayo ina nafasi 20 za kazi na inalipa dola 20 kwa lisaa. Inafanya masaa 40 kwa wiki. Okay, hapa niko JF Produce Inc, moja ya nafasi za kazi ambazo tulikuwa tunaziangalia, lakini hapa nataka tuangalie kimsingi tu namna ya kufanya application. Okay, tukiangalia hii kinatuambia kabisa hapa ni kama tulivyokubaliana namna ya kuangalia kazi hii ya kwamba hii kazi inaruhusiwa kufanya watu wote ambao wako nchini Canada na ambao wako nchi ya Canada, wote wanaweza kufanya application ya kazi hii kwa sababu ni overseas, watu wote wanaruhusiwa kufanya kazi na inakuwa na actually udhamini wa visa na usafiri pia, kulingana na jinsi wewe ambavyo utanegotiate, utakubaliana na mwajiri wako. Okay, kwa hiyo ukiona iko kiduara hapo na hiyo dunia, maana yake kazi ni worldwide, watu wote duniani wanaweza kufanya application ya kazi hii, anaweza kuomba kazi hiyo. Okay, nataka tu chap tuangalie namna kufanya maombi. Umeshaangalia kazi, umeshaona vigezo vinakufaa na umeshaona unaweza kuifanya kazi hiyo, unakuja kwenye sehemu ya show how to apply. Of course unaona hapo imekuletea email ya mwajiri direct mwenyewe. Yes, hiyo kampuni yenyewe ni jfproduce@hotmail.com. Kwa unachotakiwa ni kucopy hiyo email, then unaenda kwenye uwanja wako wa Gmail, unaenda kufanya application ya kazi. Kwa hiyo nitafanya of course nitacopy hiyo. Mimi nimesha copy hapo. Kwa nitaenda sehemu yangu ya Gmail ambayo ni hapa. Okay, kwa haraka tu hapa tunaenda kuangalia namna ya kufanya maombi kwenye simu kwa sababu imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana kufanya maombi kwenye simu. Kwa hiyo tutaangalia namna gani unaweza ukatuma hiyo email na ukaattach your CV yako au resume. Okay, kwa hiyo ukiangalia kwenye Gmail hapo utaona upande wako wa kulia hapo kuna kiduara ambacho kina peni, kiduara kekundu alafu kina peni, maana yake ndio sehemu ya kucompose ya kuandika email. Email yote unataka kumtumia mtu, hiyo ndio sehemu ambayo unaandika email. Kwa hiyo utaingia hapo kwenye compose, yes, na ukiingia kwenye uwanja wa compose itakuwa namna hii. Hapo mwanzo unaona from dennismagesa@gmail.com tu unaweka email ya huyo ya mwajiri au ya kampuni ambayo tunaenda kuomba kazi. Kwa hiyo kama umeicopy unaweza ukapaste hapo. Mimi nitaandika jf produce@hotmail.com. Okay, hiyo ni email ambayo ni jfproduce@hotmail.com. Then tunakuja sehemu ya subject. Hii ni sehemu ambayo unatakiwa kuandika actual of course hii sehemu ya subject ndio sehemu ya title, ndio sehemu ya kichwa cha habari. Kwa hiyo ukituma email yoyote mtu anayepokea anaanza kuona hii subject juu. Kwa hiyo hakikisha unaandika kitu ambacho mwajiri akiona au mtu ambaye anapitia hizi emails akiona anakuwa anajua tayari umeandika kuhusu nini. Kama ni nafasi kama unaomba kazi, hii itakuwa rahisi kwa yeye kujua hii ni email ya kazi na ataizingatia. Lakini ukiandika kitu ambacho of course ukiandika kitu ambacho hakitaeleweka hapa juu itakuwa ni changamoto kwa ambaye anasoma, pengine akaiweka pembeni asipoelewa mlengo wa hiyo email yako. Kwa hiyo of course kwa uzoefu wangu ni vizuri ukaandika application for job position. Hiyo job position utaweka, yani mfano kama ni labor, ni harvesting labor, unaweza ukasema application for harvesting labor, au kaandika application for apple picker, application, utaandika application for apple picker job, apple picker work. Okay, kwa hiyo ni hapo application for apple picker work. Kwa hiyo hii ndio itatokea juu kwenye zile emails. Yaani anayepitia email akiangalia tu hapo juu ataona hiyo ni application kwa ajili ya hizo apple picker. Then hapo unaweza kaandika sasa then hii ni sehemu ya kucompose email. Tafadhali usiandike mambo mengi sana hapa. Yes, kwa sababu una CV yako ambayo inajielezea kila kitu, kwa hiyo hakikisha usiandike mambo mengi sana hapa. Kwa hiyo actually hapo unaweza kaandika details zako in short tu, one paragraph. Of course unaweza kaandika mimi ni kijana wa umri wa miaka labda 20. Yes, ninatamani kufanya kazi na kampuni yako.
Then mwisho unaweza ukasema nimeambatanisha na CV yangu, unaweza ukaipitia kwa maelezo zaidi. Kwa hiyo hapo unaweza ukaandika tu short paragraph, ukaandika dear sir or madam, then ukaandika refer to the title above. Sema refer to the title above, maana yake azingatie kichwa cha habari ambacho kiko juu kwenye hiyo subject. Refer to the head, refer to the head above. Unaweza kaandika chochote hapa, nafikiri kila mtu ana design anatumia lugha yake. Refer to the head above, refer to the subject above, refer to the title above. Nafikiri tutumie refer to the subject above, inakuwa ni nzuri sana. Subject, refer to the subject above. Okay, yes. Kwa hiyo baada ya hapo shuka chini sasa. Hapo unaweza ukajielezea labda I am a man, I am a man, I am whatever. Hapa jielezee popote I am au sitaje kama mimi ni mwanaume wala mwanamke, it doesn't, haina maana sana. Unaweza kusema I am maybe 25 years old. Okay, then ukasema I am willing to work. Willing ni kama kuwa na tamanio la kufanya kazi. I am willing to work. I am willing to work, okay, as an apple picker, okay, apple picker in your company. Okay, weka nukta, shuka chini, sema I have attached my resume. Okay, I have attached my resume. You can go through it. Yeah, you can go through it. Okay, yes, that's it. Kwa hiyo kama tunavyoona hapo, application for apple picker work. Dear sir or madam, refer to the subject above. I am 25 years old. I am willing to work as an apple picker in your company. I have attached my resume. I have attached my resume. I have attached my resume. So tumekosea. I attached my resume so you can go through it. Yes. Kwa tulikosea kidogo, turekebishe hapo. So you can go, ngoja tuweke sawa. You can go, so you can go. Okay, so you can go through it. Okay, dear sir or madam. Huyu ni mtu ambaye kwa sababu hatujui ni wa kike, hujui ni mwanaume ambaye anapokea hiyo. Kwa hiyo sema dear sir or madam au dear ile jina la kampuni JF Produce, unaweza kutumia pia. Refer to the subject above au refer to the head, au refer to the head above au refer to the title above. Okay, I am 25 years old. I am willing to work as an apple picker in your company. I have attached my resume so you can go through it. Okay, ukiona unahitaji kuandika unapotokea unaweza ukafanya well and good pia. Unaweza ukaandika labda hapa I am residing. Residing ni sehemu ambapo nakaa. Ni jina ambalo kidogo ki professional napenda kutumia. I'm residing in Tanzania. Residing in Tanzania in a city called maybe in a city called Dar es Salaam. Okay, unaweza kaandika pia kama unatamani hivi, city called Dar es Salaam. Okay, kwa inaweza ikawa hivi, alafu then comma cha space. Kwa hiyo inaweza ikawa hivi pia, dear sir or madam au dear JF Produce, refer to the subject above au refer to the head above au refer to the title above. I am 25 years old. I am residing in Tanzania in a city. Tumekosea kitu hapa, in a city. Yes, kwa hiyo in a city called Dar es Salaam. I am willing to work as an apple picker in your company. I have attached my resume so you can go through it. Simple and clear. Usiandike maneno mengi.
Kwa sababu resume yako itaongea. Of course umeshaambiwa sio kazi zinazohitaji ujuzi sana wala elimu sana, kwa hiyo usiweke bla bla, yani simple and clear. Sasa namna ya kufanya attachment ya CV yako, watu wengi wanapata shida sana. Ukiangalia juu hapa kuna compose, kuna hiki kidude kama kimezunguka hapo kama kipini, then kuna kimshale. Hiki kimshale ni cha kusend message yako baada ya kuandika, lakini ukija kuna ukiangalia hapo juu kuna vidoti vitatu ambavyo havituhusu, labda tu ujue, lakini hiyo add from contract ukiwa unataka kuweka contract ya mtu, save to draft ukitaka kusave uje uendelee baadaye, discard unakataa kwamba sitaki kuendelea na kuandika ujumbe, setting utaenda kufanya setup za hizo au jinsi unavyo compose your emails. Lakini kuna help and feedback, kama umepata shida unaweza ukaenda kupewa help, lakini unaweza ukatoa feedback kwa watu wa Gmail wenyewe, haituhusu sana. Okay, iko kimshale kinachoenda kulia ni cha kutuma ujumbe baada, lakini hapa tunadili na hiki kimshale ambacho kimezunguka kama pin. Iko ni kimshale ambacho unaweza ka attach files, una picha unataka kumtumia mtu, una document unataka kumtumia mtu. Yes, inakubali Microsoft document zote, PDF document zote. Baada ya hapa then unakuja kwenye hiki kidude, unaona imekwambia attach file, unachagua hapo. Kwa bahati mbaya au nzuri mimi sina CVs kwenye simu, humu sijaweka CV yangu, lakini sio mbaya kwa sababu na CV za watu ambazo nilikuwa nazitengeneza, nazibadilisha in form of Canadian na international, tunaweza tukatumia CV ya mtu. So far so good. Tusionyeshe details za hiyo CV. Kwa hiyo nitaingia hapa, nitachagua hii CV, nita attach hapo. Yes, unaona sasa imekuja hapa, CV iko juu hapa na iko tayari kwa ajili ya kutuma. Kwa hiyo from there hapo unaweza ukatuma CV yako, kila kitu kiko ready. Hakikisha hujakosea spelling, hakikisha kila kitu umeandika sawa sawa, kwa sababu kukosea kosea spelling kunaweza kusababisha mwajiri akaona kuna changamoto. Kwa hiyo ukiona CV yako imekamilika kama hivi, then sasa ndio unaweza ukabonyeza hiki kidude cha tuma message. Okay, iko juu keupe, ukibonyeza hapo message yako imeenda na inafika vizuri, na mwajiri akiona kwanza ataona hiyo post ya juu, application for Apple Picker, then anaweza kaa interested sasa kwa kuingia ndani na kusoma. Kwa hiyo akipitia maelezo yako then unasubiria majibu kutoka kwa mwajiri au kutoka kwa kampuni. Kwa hivyo ndo jinsi ambavyo tunatuma. Okay, kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo tunafanya application kwenye simu. Kwa hiyo nafikiri kila mtu sasa atakuwa ameelewa namna ya kufanya application kwenye simu, na kama tulivyoona nafasi ziko nyingi za kutosha. Kwa hiyo tuma maombi as long as yani as much as uwezavyo, yani wewe tuma maombi kwa namna yoyote unavyoweza, mara nyingi uwezavyo. Kila application of course, kila website unayoiona ukiona kuna nafasi tuma application. Yes, of course kila website ambayo unaona ina nafasi ya kazi tuma application. Uhitaji kubadilisha maneno, maneno ni haya haya ambayo umeweka juu, haya tuandika dear sir au madam. Haya haya, chukua copy, wewe unachobadilisha ni CV na hiyo email juu. Unachukua email ya hiyo kampuni, haya maneno ni haya haya, unabadilisha labda hapa application for Apple Picker, kwa sababu kampuni ziko tofauti. Kampuni zingine ni kazi ya kuvuna, ya kukata, ya kuchuma mboga. Kwa hiyo unaweza kaandika hapo application for labda vegetable picker, lakini message ya ujumbe inabaki hii, then unakuja una attach your CV yako ambayo tayari hakikisha iwe kwenye mfumo wa international, pia iwe kwenye format ya Kicanadian, kwa sababu kama iko hivyo ni ngumu wao kuangalia. Ni watu ambao wanajali sana format, watu wa Canadian hasa, ni watu wa Canada, watu wa UK, ni watu ambao wanajali sana format za CV zao. Kwa hiyo hakikisha unajua format za CV zao, bila hivyo itakuwa changamoto wao kusoma CV yako. Kwa hiyo ukishajihakikishia uko kwenye format ya CV zao, basi you are there to go, unaweza uka send message yako. Na nafikiri kila mtu ameelewa namna ya kutuma maombi. Kwa hiyo ni kazi kwako wewe kuchangamkia hii fursa, lakini usisahau kwamba kama utapitia changamoto yoyote, niko kwa ajili ya kukusaidia. Nimeweka namba yangu ya simu hiyo iko chini hapo, kwa hiyo unaweza ukanicheki muda wowote nikakusaidia kama umepitia shida maybe kwenye kubadilisha CV yako kwenda kwenye mfumo wa kimataifa pia na kwenye mfumo wa ki-Canadian. Unaweza ukanicheck kupitia hiyo namba nitakusaidia, lakini kama pia unapata shida kwenye kutuma maombi unaweza ukanicheck pia nikakusaidia. Yes, lakini kuna video kwa ajili ya watu ambao hawana passport ipo, unaweza ukacheck kwenye YouTube channel yangu. Kuna video ya jinsi ya kutengeneza passport kupitia online. Unatengeneza tu passport online na unajaza fomu zote online, kilichobaki unabeba tu ile zile fomu zako ulizojaza, unaenda kuprint stationery, then unaenda uhamiaji immigration office, then ya utaweka alama za vidole, utapiga picha, then utaambiwa siku gani, utalipia kiasi cha gharama, then utaambiwa Ni siku gani ukachukue passport yako. Kwa hiyo ni rahisi sana, muda mfupi tu, ndani ya dakika 15 20 umeshajaza form, umeenda umeprint. Yes, kesho yake unapeleka au kesho kutwa unapeleka uhamiaji, then the process zingine zinaendelea, unachukua passport yako. Ni rahisi sana, lakini ukipata changamoto kwenye kujaza passport unaweza ukanicheki, nitakusaidia kupitia hiyo namba ambayo unaiona hapo chini. Umekwama kwenye kuandika application au kwenye kutengeneza CV au hauna CV kabisa, au watu wengine wana changamoto, pengine hajasoma, ameishia darasa la sita, ameishia form 1, ameishia form 2. Of course wengine wana changamoto ya status zao za maisha, hakusoma au hajapataga nafasi za kufanya kazi whatever. We ni check, mimi najua namna ya kukusaidia. Utapata CV yako nzuri tu ambayo itajielezea na itaeleweka unapofanya application zako. Kwa hiyo ni cheki kama una shida ya CV ni cheki, kama una shida ya kufanya maombi ni cheki ya kazi, lakini pia kama una shida ya passport ni cheki pia nitakusaidia. Na namba hii inapatikana kwa WhatsApp tu, kwa hiyo tafadhali usipige kwa simu ya kawaida wala usipige kwa njia ya WhatsApp. Yes, tuma message nitaiona na nitakujibu kwa sababu uko taratibu ambao unatakiwa kuufuata. Kwa hiyo ukifuata utaratibu tutaenda vizuri na nitakusaidia. Tafadhali usipige simu hii aidha kwa njia ya WhatsApp wala usipige kwa njia ya kawaida. Tuma message WhatsApp, nitaona message yako na nitaijibu na nitakusaidia. Yes, ukifuata utaratibu itakuwa vizuri sana na mimi nita appreciate ya kwamba tuko pamoja. Fuata utaratibu, tuma message, nitaiona, nitakujibu. Then na mimi na utaratibu wangu ambao wa kufanya kazi. As unavyojua kila sehemu lazima uweke utaratibu. Ya pasipo taratibu huwezi kufanya kazi, na pasipo taratibu hakuna kitu kitaenda. Kwa hiyo kuna utaratibu mzuri ambao unatusaidia watu wote kuweza kuongea pamoja na kuangalia namna gani tunaweza tukafanya kazi ikawa rahisi na nyepesi, kila mtu akaweza kufanya kazi ya application ya maombi. Mwisho wa siku kila mtu akawa amefikia sehemu nzuri. Okay, kwa hiyo mimi sitaki kwenda sana, niishie hapo, lakini nakuomba mdau wangu hakikisha una like video hii, yani usipite bila kulike, usiangalie video hii bila kulike. Kwa nini nakwambia ulike video hii? Kwa sababu unavyo like video ndo ninajua watu wangapi ambao wako engaged au wameguswa na video hii, then inanifanya mimi au inanipa nafasi mimi ya kwenda kutengeneza zaidi video nyingine, kuangalia fursa zaidi na kuona namna gani naweza kuendeleza hiyo mada ili watu wengi waweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo unavyo like ndio inavyonipa mimi nafasi ya kujua ya kwamba post hii ina reaction za kutosha, kwa hiyo lazima niangalie vizuri. The same unavyoona kama sasa hivi nimebidi nirudie post hii kwa sababu imekuwa na impression nyingi, interest ya watu ni kubwa, kwa hiyo nikaamua niendelee kwa kuwarahisishia zaidi namna ya kufanya maombi. Kwa hiyo the way unavyozidi ku like video hii na ku comment na ku like, kwa the way unavyo comment na the way unavyo like, yes, mimi inanisaidia kujua na ninaweza nikaendelea zaidi kujua watu wana shida gani na mimi niwasaidiaje kutatua sehemu inapowezekana. Kwa hiyo mimi niishie tu hapa, nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nami. Of course nimekuwekea maelezo yako kwenye description, kwa hiyo unaweza ukachukua ukaedit unavyotaka. Yes, labda ukabadilisha miaka hapo, unaweza ukabadilisha hiyo Dar es Salaam kama uko Dar es Salaam, lakini kama uko nchi nyingine Kenya, Rwanda, Burundi, sehemu yoyote unaweza ukabadilisha ukatoa hiyo Tanzania ukaweka Kenya, ukatoa hiyo Dar es Salaam ukaweka labda Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret au sehemu yoyote unaweza ukaandika. Kwa hiyo unaweza ukachukua pia ukaedit kama unaona mambo ni mengi, unaweza ukaicopy tu ukaedit, nimekuwekea, lakini usicopy subject kwa sababu subject inabadilika kulingana na position na job position ya kazi. Unaweza kukuta ni kazi ya kuchuma maepo, unaweza kukuta ni kazi ya kuchuma mboga za majani au ingine yoyote. Lakini hii sehemu ambayo tumecompose message ambayo tumeandika hapo refer to the subject above, hiyo unaweza ukacopy na ukaitumia kwa sababu haina shida, unaweza ukatumia kwenye application zote. Kwa hiyo unaweza ukatoa hiyo labda I am 25 years old, unaweza ukaweka I am 35, I am 21, I am 18 years old, I am 40 years old, I am 50 years old, kwa sababu wao wanachoangalia ni usiwe chini ya miaka 18, lakini kuendelea wajasema, na wanafanya kazi watu wa aina yote 50, 40, wenyewe wanaangalia actual vigezo vya walivyoweka kwamba unaweza kuinama, unaweza kuchuchumaa, unaweza kukaa, unaweza kufanya kazi zaidi ya masaa fulani. Kwa hiyo wewe angalia vigezo hizo criteria, ukiona una meet apply, hata kama una miaka 55 na miaka 56, 57 apply, kwa sababu watu wote wanachukuliwa kwa ajili ya kazi. Na nimejaribu kuangalia watu wengi ambao wanafanya kazi hizi kwenye videos, nimeona pia watu wazima sana ambao wanaenda near kwenye uzee, nimeona pia wanafanya hizi kazi. Kwa hiyo Hiyo nafasi ipo, usiangaliwe mzee, usiangaliwe umri wako ni mkubwa, as long as unajiona una nguvu, unaweza kufanya kazi, basi fanya application. Okay, kwa hiyo unaweza ukacopy hapo ukaedit au ukaweka na mambo yakaendelea kama kwa unaweza ukacopy hiyo then ukaweka unavyoona wewe. Nilichogundua ni kwamba Waafrika hasa Watanzania wengi huwa hawajui namna sijui ya kuangalia comment au hawapendi kusoma comment sijui. Na most of the videos ambazo naweka huwa naweka comment za link na kila kitu, lakini nimefuatwa sana kwenye messages, kwenye comment kwamba hatuoni link, hatuoni. Na of course unamuelekeza mtu kwenye comment, nenda kwenye description kuna link uchukue, anakujibu tena pale sizioni hizo link. Kwa hiyo nikagundua labda nikusaidie kitu kimoja. Kwenye video hapo chini kunakuwa na title ya hiyo video, yani kichwa cha habari cha video. Mfano kama hii video ina kichwa cha habari chake hapo chini. Sasa baada ya kichwa cha habari ni sehemu ya description, maelezo. Sasa inategemea, maelezo mengine yanaweza kuwa mengi yamejificha, mengine yakawa mafupi. Hayo yanaonekana ni maelezo ya juu. Kwa hiyo unachotakiwa ni kubonyeza more, ambayo ita show more, itakuonyesha actually. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza kama hivi, then utaona maelezo mengine yanaonekana. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwa wewe kwenda kusoma. Kwa hiyo the same, nimekuwekea video hii, nenda kwenye description, nenda kwenye more, shuka chini hapo, nimekuwekea linki zote hizi, kazi zote ambazo umeziona nimekuonyesha, nimekuwekea linki zote, unaweza ukafanya application. Kwa hiyo hakikisha unapita kwenye description, lakini usisahau kugonga like yako. Kwa hiyo yes, kwa hiyo mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Dennis Magessa, bye.